Inaweza ikatumika hata kwenye upande wa jeshi. Wanajeshi wanapokuwa front au wanapokuwa katika mstari wa mbele wa mapigano, inafika kipindi huwa wanataka wapumzike. Sasa wanaweza kaiweka mashine hii mbele, wao wakawa nyuma ya mashine. Kwa hiyo adui anapokuja mbele yao, hii inaweza ikaalert au ikatoa tahadhari kwamba mbele kuna watu wanakuja. Kwa hiyo inaweza ikatumika katika mazingira kama haya vizuri kabisa. Mashine hii ina faida kubwa sana kwa mkulima. Kama ni mkulima ambaye ana shamba kubwa sana, mathalan la mpunga, hii hapa ina uwezo wa kulinda shamba, ina uwezo kwanza kuangalia wanyama kama ndege au wanyama waharibifu mita 50 kabla hawajafikia shamba. Kwa hiyo itamsaidia mkulima wale ndege kabla hawajatua kwenye shamba na kuharibu. Maana ndege wanapotua kwenye shamba kama kwelekwelea, huwa wanakula na mpunga mwingine wanauangusha chini. Kwa hiyo itamsaidia mkulima mazao mengi sana yasianguke chini ardhini na kupotea. Kwa hiyo ni faida mojawapo kwa mkulima wa mpunga.
Huu ni wakati wa kudumisha na kuimarisha matumizi ya teknolojia ambazo zimebuniwa na Watanzania kutokana na changamoto tulizo nazo ili kusukuma gurudumu la maendeleo. Teknolojia zaidi, maendeleo zaidi. Teknolojia na maendeleo.
Kipindi cha Teknoleo kimeletwa kwenu na Tigo.